Na nipo @AliKauleni kwenye Instagram na vile vile @AliKauleni kwenye Twitter na ukurasa wangu wa Facebook utaona unaoitwa Samawati Hassan mwana wa Ali. Na mwalimu Soka tujaliwa wageni studioni. Kwa hiyo leo utakuwa unafanya kazi mbili, usijisahau baba. Tumejaliwa wageni hapa, wamekuwa na shughuli kubwa tukiyazungumzia hayo ya CBC na jinsi mazingira yanavyotunzwa na kikao kilivyokuwa. Nianze na upande wangu wa kushoto. Ndugu anaitwa Morris Asiala. Ndugu Morris, karibu sana.
Yes sir. Asante sana.
Hali namna gani baba?
Kwa salama, shukuru. Yes.
Nilikuona nikafikiri rafiki yangu mmoja aliwahi gombea uongozi wa FKF na alicheza mpira anaitwa Sami Sholei.
Eh.
Mumefanana sana.
Ah, rafiki yangu sana, rafiki yangu sana huyo.
Wewe tafuta mtu unamjua eh?
Namjua sana. Tumefanya kazi na Bwana Sholei, hata nilikuwa mchezaji kitambo, lakini yeah, nimecheza mpira sana.
Ndio maana nimekuona hata jezi ya
Yeah.
hata ukiingia ulikuwa unaniambia sana na kusikia lakini hatujakutana bwana.
Yeah.
Ulicheza timu gani?
Tulichezea Mathare, tulicheza na Kimanzi, tulicheza na marehemu Seri, alikuwa rafiki yangu salama.
Seri naam.
Tulicheza na watu kadhaa. Eh? Yeah.
Nyinyi wakati Mathare ikichukua ligi mlikuwepo kina Asman Ngaiwa,
Yes, hiyo siku ya kitambo. Yes, Ngaiwa, hawa watu exactly.
kina Salim Ali, kikosi hicho.
Yes. Tulikuwa amongst the first watu wa kwanza wale kwanza Mathare United 9 huko Huruma, sababu Mathare ilianzia huko Huruma, mimi nilikuwa hapo Huruma.
Mtaa wa Mauruma, Mathare.
Exactly. Yeah.
Ndo wakaja kina Mlama baadaye.
Mulama pia walikuja nyuma yetu, tumefanya kazi lakini hao walikuja Machi. Tulikuwa tunacheza mpira na ndugu yake mkubwa Tito.
Tito.
Na ndugu ya Austin.
Make Austin, make hawa ni mapacha.
Austin. Yeah, mapacha. Tito na Simeon ni mapacha.
Mapacha.
Lakini tuliishi mtaa moja hapo Huruma Flats.
Pale.
Ni marafiki zangu sana but Titus na Tito na Simeon ni kidogo, ni wachanga kidogo.
Ukisema mliishi nao unamaanisha kwamba siku hizi uliomoka uko wapi?
Ah! Nairobi tu, Nairobi tu. Lakini unajua hapo Huruma ilikuwa ni kwa wazazi, tunaishi na wazazi huko. Lakini baada ya kuwachana na wazazi, sasa niko Buruburu.
Buruburu.
Mm.
Morris Asiala. Kwa kifupi sasa unajishughulisha na nini?
Sasa tunafanya kazi na kampuni inajiita Solibag Africa. Hapo ndio sasa tuko kuongea kuhusu mazingira yeah.
Mazingira haya. Aha.
Mm.
Na umekuja na mwenyewe mwenyewe.
Nimekuja na mkubwa wangu atajitayaria, atajijulisha kwenyu. Yes.
Anaitwa Bwana George
Naitwa Bwana George Jomo.
Jomo.
Jomo, eh. Na
Ngoja kidogo. Hilo jina Jomo tunapigia mstari.
napiga mstari kidogo.
Ni Jomo Jomo ni mjuae ama ni majina tu kufanana?
Jo, majina tuseme tu majina kwa sasa.
Lakini nakuona pia ufanya kufanana fanana na huyu Jomo.
Kufanana ni sana.
Na usisahau pia pana mbunge pia aitwa Jomo.
Basi kweli eh. So mi ndio CEO wa Solibag Africa na tumeleta teknolojia mpya ya kustaajabisha sana.
Na hata kabla hujazungumzia hiyo teknolojia na masuala ya mazingira na yote yaliyofanyika, nitakuja kwako, lakini kabla kurudi kwako, ulipotaja tu mazingira nikamkumbuka Morris
Aha. Kweli.
Asiala, Asiala.
Asiala. Morris Asiala.
Mhm.
Tofauti na Hasiala ni ipi? Kulikuwa na mwalimu alinifunza alikuwa anaitwa Hasiala.
Yeah, I think ni Waluya lakini sasa ujue pali wanatoka.
Oh, tofauti ni anakotoka
Ni Hasiala hiyo na H, KH.
KH.
Ya mtu ni Asiala. AS, hakuna H or something.
Oh, majina Asiala.
But hiyo ni majina tu. Yeah.
Wajua Juma ametaja kitu, tutazungumzia haya kwa kipindi hiki na sina, nimeona mmekuja na glasses, ndio maana nachukua hizi video kwa faida ya msikilizaji na mwanafunzi.
Yes.
Na Tomkins Baraza pia utafaidi hapo, utachangia, utauliza maswali. Huyu ni mwalimu wa shule ya upili.
Ah, asante.
Karibu karibu.
Na haya mambo pia anayafuatilia sana, na pia huwa anashughulika sana na mazingira.
Basi.
Anawatembeza wanafunzi vikao, maskauti yale, kilimo. Ameniambia kwao ndiye maskini zaidi. Yaani ana ng'ombe 70, mbuzi 80 na ng'ombe 100, na yeye ndiye maskini zaidi huko kwao.
Oh. Hiyo ni umaskini kweli.
Ala, maskini
Utajua kwao ni wapi.
Ni Masai.
gani
Na miti 2000.
Na miti 2000.
Hapana, hakuna umaskini hapo.
Hiyo sio umaskini bro.
Na wake wawili pekee.
Oh.
Tajiri.
Wawili pekee.
Sisi hata mmoja hatuwezi bwana. Na wawili. Haya.
Una nguvu.
Kwa hiyo ndio nilikuwa naja kwako ndugu Asiala.
Yes, sir.
Nikiona wakati huo mkichezea Mathare, Mlikuwa mnakwenda mpaka Norway.
Yes.
Pia mlikuwa mnaangalia maslahi na mazingira na usafi, sio?
Ya mazingira. Kweli. Yeah, kwa kusema ukweli, kabla uingie timu ya Mathare, kulikuwa na kila in a week lazima udedicate some time ku clean the environment. Pole, Kiswahili yangu saa zingine si.
Hakuna neno baba, tunaelewa.
Sasa hiyo ndio Bob Munro alikuwa ame make it upon himself. Mchezaji yote wa Mathare lazima pale anatoka a tick in some time amespend ku clean environment, alafu ndio anakuja. Kwanza unaenda shule wasoma, alafu ndio unaenda kufanya kucheza mpira. Na hivi ndio ilifanya wale
Naona huo msingi ndio unatembea nao.
Mm.
Aha. Sasa George Jomo,
Yes sir.
kabla hujatueleza uliokuja nao, umesema kampuni inaitwaje?
Solubag Africa.
Kwa nini Solubag Africa?
Solubag Africa jina inatokea ile teknolojia ambayo imetengeneza hizi mabegi ambayo tumeleta.
Kwa hiyo nyinyi ndio mulifanya juu chini tukanyimwe hizi karatasi za nailoni.
Hizi sandarusi hizi.
Ama vipi?
Hizi karatasi zinatuua basi. Nitawaambia tumekuwa UNEP at 50.
Nimeona wiki nzima mmekuwa Gigiri, Saada Hassan amekuwa akiwafuatilia
Wiki mzima bas
Tuliwa
KTN kule,
kabisa.
interview hawa.
Na
na hapa Radio Maisha tumefuatilia pia.
tumekaa hapa na ukisikiza yale ma presentation, yale data na information about environment, mazingira yetu, kuna vitu zingine zinakustua kama tunatupa 1042 tons per day in Nairobi of plastic.
Nairobi.
Nairobi pekee.
Na hii kampeni yote inayoendelea
Kila kitu tunafanya tunatupa 1000 tons per day.
We
1000.
1000 tons, hizo ni lori 50
za plastiki.
Plastic, yeah.
Ndio maana badala ya mito yetu kuwa maji ni taka.
Yeah.
imejaa plastiki.
Kweli, yeah.
Ndio kwa maana ukiona kukinyesha kidogo, kila drainage na block, ma traffic, ni plastic imejaa.
Kuna furika. Ni hizi taka hizi.
Hiyo Dandora site haijawahi shuka, inapandaga tu, inapandaga tu.
Na wakijaribu pia kupambana kuhamisha, kuna watu wanasema bwana, hapa ni makao yetu kikazi na biashara pia, pana vita pale, sio?
So Yes.
Niliona kuhamisha pia ni vita vitatu vya dunia.
Ni shida. Lakini ni kwa sababu wanajaribu kuhamisha alafu wapatie alternative.
Yeah.
Unaona, ukichukua kazi ya mtu lazima umpatie alternative ndio
Njia mbadala.
Mtoto ukimnyang'anya jembe mpe.
wasikae. Unampatia kijiko, si ndio? So
Ndio shida. Sasa ndio mmekuja na suluhu hii.
na hiyo suluhu exactly.
Kwa nini ikaitwa so?
Solubag ina dissolve, it's soluble.
Kwa nini?
Ukiweka ndani
From the word soluble and insoluble. Soluble kemia bwana.
si ndio? Sasa hiyo
Ukifukia chini na yeyuka.
hizi technology
Kwa menya maji.
Unafanyaje?
ukishanunua sukuma yako uko kwa market, ununue sukuma, ununue nyanya.
Mkate.
Ukifika nyumbani, ukiosha hizo masukuma na manyanya, unaosha na karatasi yako, kwa sababu inayeyuka kwa maji.
Ngoja.
Na
Hii karatasi ni aina gani karatasi?
Aya.
Atasema kuhusu composition yake.
bado hii karatasi ni
Mwalimu Saka nichukulie hiyo video kwa faida. Leo ndio nuru ya lugha.
Ndio hii hapa. Ndio hii.
unaona inayeyuka yenyewe.
Haki ya mama tena. Na hiyo ni maji ya kawaida tu haya.
Ni maji ya kawaida.
Ni maji baridi.
Maji yenyu hapa.
Si tumeweka hapa tu.
Na ukinunua sukuma ikiwa na maji.
Ukinunua sasa,
Sukuma itabaki, karatasi
Ngoja,
kuna tafuta
itayeyuka.
ngoja baba.
Ala.
Hiyo ni karatasi imemezwa na maji.
Imeenda.
Imemezwa na maji.
unaishika tu ndio karatasi.
Naomba. Ehe, ndio hiyo.
Ni karatasi ya kawaida hii.
Na unaona karatasi.
Imeyeyuka yote.
Imeyuka karatasi bana majini.
Ndio hiyo unaiona. Kiweka ndani ya maji inayeyuka yote.
Inamezwa.
Unaona inaanza kureact, inaanza kudissolve.
Aha.
Na hii karatasi baada ya kidogo, kabla hata ndio hiyo. Kabla hiyo karatasi kubwa utaiona imeisha kabisa
Itaisha kabisa.
Yote.
yote.
Inakuwa maji.
Sasa inakuwa
Na haidhuru maji.
ndio kwa maana inaitwa soluble, dissolvable, is the first dissolvable bag material in the world, biodegradable.
Wow.
Ngoja.
By a Kenyan.
Yes.
It's a partnership between a Chilean, Robert Astete, huyo ndio aliinvent hii technology huko Chile.
Huko Chile.
Lakini ni rafiki yangu wa miaka mingi sana. So huko ma Australia huko tulikuwa nakaa.
Mlikutana kutana. Oh, umetembea sana.
Huko ndio tulisomea.
Ala.
Sasa
Oh, maanake leo nitakulazimisha uongee Kiswahili hapa.
ndio kwa maana najaribu jaribu, sio?
Na nakiongea vizuri tu.
Anakitongoa vizuri.
Ukinikasirisha naweza nikaanza kimombo.
Tunataka kusikia Kauleni na kimombo. Kabisa.
Ala, karatasi inaenda bana.
Kwa hiyo yeye
Ndio hiyo, si tulikuwa tumeshika karatasi. By the time tumalize hapo.
Alafu hii maji si ati maji imechafuka.
Ne?
Ukitaka waweza kuikunywa.
Haya maji.
Unaweza kunywa.
Ala?
Maji.
Yeah. Ikishaisha kabisa. Acha.
Hata nitakupatia siri, unajua ni kubwa sana.
Container
Nuru ya
Ni
ndio tuna.
nuru.
idea kubwa sana.
Hii naye ni nuru hapa.
Ngoja.
Nuru kweli.
Wajua na maswali yangu Mwalimu Sakwa labda na yake na Tomkins.
Ehe, tafadhali.
Sasa langu la kwanza ni hili. Ni teknolojia gani hii? Karatasi ni karatasi aina gani hii?
Sasa hii karatasi inakaa venye umeiona, inakaa ni kama plastic kile kile.
Plastic kabisa.
Kabisa.
Naam.
Hizi ambazo tunapiga vita hapa.
Ah, ndio hizo.
Kumbe
Sasa sisi tumeenda na tumeingia lab tukafanya ma chemistry kidogo. Tumechukua hii tunaitaje maize cob.
Misha.
gunzi ile la hindi.
Ile gunzi yani. Ukishamaliza mahindi yako hiyo gunzi, tukatoa ingredients hapo. Ndio kwa maana hii kitu imetengenezwa na maize cob.
Hii ni maize cob hii.
Cornstarch. Hii ni maize cob. Ndio kwa maana unaweza kunywa.
Ah.
It's from the nature to the nature.
Ngoja. Ngoja.
Si
Ina
Unajua?
tulikuwa na begi.
virutubishi hapo ndani.
Ngoja.
Ile begi nimekuonesha iko wapi?
Haipo.
Iko wapi?
Haipo.
Unamaanisha
Naomba ushike chupa vizuri nichukue
unamaanisha
Aha.
karatasi ilikuwepo
rasilimali kubwa yenyewe kuitengeza hii karatasi ni gunzi la hindi.
Yes.
Gunzi laini.
ambalo huwa tunatupa sisi.
Kwa hiyo mkipata mahali kuna gunzi,
Hiyo mnatupa, hiyo ndio kila kitu kwetu.
kwa hiyo
Sasa pia hiyo ni solution.
Naanza kuuza sasa.
Pia hilo gunzi hatutakuwa tunazitupa.
vile watu hutupa ama wengine wakatumia kama kuni.
Exactly. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nyinyi nikiwa na magunzi naweza nikawauzia.
Yeah, tulete.
Tafadhali tunatafuta sana kwanza.
Mwalimu Sakwa, tumepata biashara.
Ah, tena kubwa.
Sasa
Biashara ya gunzi. Kuja na lori moja.
mahindi itakuwa the new gold sasa.
Ah, nakwambia. It is
Ah, you are right.
Yeah, mahindi is the new gold.
Hatutatupa sasa.
The new gold.
Na ndio
Na nini kingine mnachanganya?
kuna haina plastiki yote, hakuna chemical at all.
Kuna kemikali labda?
Ni cornstarch mainly na vitu tunaita PLA, all natural.
Mnafanya kwenye maabara, kuna maabara mnachanganya ama
Kidogo kidogo tu, lakini main ingredient ni hiyo maize cob.
ni maize cob.
Hiyo ndio kila kitu kwetu. Alafu tunaifanya raw material kama pellet. Alafu ikiwa pellet tunaituma ikuwe roll. Kutoka roll tunatengeneza sasa mabags. Na kuna aina mbili.
Na vitu zingine mingi.
Hiyo nimekuonesha ni maji baridi.
Maji baridi kwenye glasi, maanake uliniomba hii glasi.
Maji baridi, ndio. Na kuna maji moto. Ndio ameuliza swali moja mzuri sana, ukiwa na mboga zako na unyeshewe itayeyuka.
Ukielekea nyumbani.
So kuna hizi sasa, hizi zinakaa fabric,
Ngumu sana.
maji moto. So hii tungekuwa na maji moto ningekuyeyusha tu, tutafanya baadaye, lakini
Solubag.
Baadaye maanake unaona pale mlangoni kuna mfereji wa maji moto na baridi.
moto na baridi.
Ah, sawa.
Kwa hiyo hii tukiweka kwenye glasi ya maji moto
Hii ni ya maji moto. Alafu ni reusable. Unajua hauwezi nunua bag kila saa, unaweka kwa maji moto so hii ukiweka kwa maji moto inayeyuka venye umeona hii.
kama
Exactly.
Lakini baridi.
Baridi unaona ile ingine.
Baridi haiko.
The other ile kitu most important. Usipokuwa na maji uko Mandera ama Turkana hakuna maji. Utupe hii kitu kwa environment yoyote.
Tuseme kwenye shamba
Hata hapa nje ya ofisi yangu. Baada ya miezi 3 hauwezi ipata hapo.
inamezwa na
Inamezwa na ardhi yenyewe. Juu kwa sababu
maji yanavyoimeza ndivyo ardhi pia,
kwa sababu ya hiyo cornstarch. Sasa hizo
Ingredients.
Bacteria zinaanza kuikula.
mabakteria ziko kwa soil zinaanza kuikula. Baada ya miezi 3 tu hautaiona hiyo.
Ah.
na alafu inasaidia udongo unapata ile rutuba.
Inapata pia hiyo rutuba.
Although hizo organisms ziko kwenye udongo sasa ndio
Ndio zinakula
Yeah, zinayeyuka.
zinakula, alafu inakuwa sasa mvua,
mvua.
Yeah.
Kwa ni mbolea kivyake.
alafu inakuwa
Mbolea.
Ni mbolea kivyake.
Rutuba tena hapo hivyo.
ala.
Sasa ngoja.
Mulikuwa wapi bana?
Lakini kila jambo na wakati wake.
Tulikuwa kwa lab tukitafuta.
Naam, naam, naam.
Imechukua miaka 7 kufika hapa.
Miaka
So
Ndio umevumbua?
7.
tumekuwa kwa lab sana tukijaribu tukijaribu mpaka finally ikaingiana.
Ehe. Sasa hii itafikaje Bungoma bwana?
Bungoma. Hata kuna Morris yuko na mtu wake anasema nataka distribution huko.
Huko Kimilili kwetu itafikaje?
Africa tumepata orders toka pali bengi, all over the world.
Naam.
Kwa hiyo forum ya UN tumepata so many.
Juzi.
So hii hata Bungoma kama tutafika huko Filipino na wengine, hata mkubwa atakwambia.
Lazima afike Bungoma.
Ngoja, na kabla mjaendelea, wajua kitu, kuna maswali mengi sana.
Aha.
Sijui kama tutaruhusu kama simu mbili tatu za wasikilizaji.
Naam, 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 naam.
Ni muhimu.
I say leta leta leta
Itakuwa bora sana. Itakuwa
Lakini kabla
kabisa.
bora sana.
sijaruhusu baba,
Alafu pia nataka mfanye nyinyi wenyewe, msiseme mimi ndio
simame, tutafanya sio? Za kuwa wajua, karibu nikuulize, nikiwa shule ya upili kuna jamaa walikuwa wanakuja shuleni, tunalipa kama shilingi 2, wanafanya mahoka mahoka.
Bas.
Jamaa anaweka moto kwenye ulimi.
Anatembea kwa kamba.
Sasa nilikuona nikashangaa ni huyu.
Hapana. Hii ni ukweli.
Hii ni sayansi.
Hii ni sayansi ya ukweli kabisa.
Sasa ngoja, na ile nataka kuona huu mfuko wa maji moto, ule wa maji moto ule.
Yeah.
Ndio hiyo.
Juu.
Huo. Sasa huo pia Humezwa na yale maji moto ukawa kama huu.
Kama hii kabisa.
Kweli ya tukikuwa nao tutaifanya. I think tutapata nafasi
Tutapata, tutafanya.
Tutapata nafasi, nataka kuonesha, hata kuna video nimekutumia.
Na nimeiona
Unaweka tu ndani ya maji moto na inayeyuka
Mm.
inayeyuka ya.
inayuka.
yote.
Na mbona umesema ni reusable?
Reusable kwa sababu hii unaweza osha na maji baridi, unaweza enda bila kuyeyuka.
Bila kuyeyuka. Mm.
Unaona venye unaambiwa reuse, reuse. So kwa jua
Na kwa jua kali ukitembea
Hiyo haiwezi, lazima
haiwezi.
haiwezi kuyeyuka.
Lazima ikuwe na maji, lazima ikuwe na maji
maji kuwe moto, maji moto.
Mm.
Manake dawa yake ni maji moto.
moto ama baridi. Maji moto, exactly,
Exactly, yeah.
Jinsi hiyo nyingine ilivyo, dawa yake maji baridi.
maji baridi.
Maji baridi, yeah.
Ah.
So
Sasa mwaulizeje? Sasa hivi labda watu watapiga simu, akitokea mtu sasa hivi apige simu anaomba karatasi kama hizi 1000,
Mhm.
1,000 haraka sana, hata 1,100.
naweza pata?
Na tons
Naweza pata. Na nafikiri mtatuachia nini nambari zenu za mawasiliano.
Mhm.
Na masample pia nataka uende nyumbani uifanye we mwenyewe juu hiyo ndio goal tunatafuta.
Mhm.
Tunataka ku save the environment from the household,
Mm.
Yeah.
kutoka kwa nyumba. Juu kila saa hizi plastic nimekupatia tu figure ya 1000 tons a day mismanaged in Nairobi, ndio unaziona kila mahali.
Mm.
Kama umenotice, Nairobi imeanza kuwa na kauchafu kengine,
Mm.
Tena tumeanza
na hata sasa zile Nairobi Metropolitan Service walileta jeshi wakajaribu,
Imeanza kurejea.
bado iko
haiwezi juu the rate of consumption iko juu sana.
iko juu.
Mtu wa jaba, mtu wa njugu, mtu wa wote wanaitupa, unaona.
Mhm.
Ni kweli inazuia maji, tunaona mifuriko.
So
Hivi mnashirikiana vipi tuseme na wizara kama ya mazingira hii, serikali?
oh, kwanza wizara imefurahia sana hii teknolojia. Last Saturday imetuita wakatuambia tunataka kupanda miti na tumekuwa
Mm.
za UN.
tukitumia hiyo plastic ya kupanda miti.
Mm.
Tunataka kuacha hiyo sasa, tunataka kutumia hii biodegradable yenyu, na tukapanda
Hiyo hiyo unaweka tu ndani.
Hizo paper
Eh,
na
bag, yeah.
eh.
unajua unapandaga unakata hata mti wowote ukitafuta, hata kama ni miaka 50, utaona
Mhm. Mm.
Kuna hiyo
hiyo karatasi iliipanda hapo karibu.
Eh.
Ipo ipo ipo.
Juu plastic saa ingine inachukua miaka
Ya, utaipata ipo
Mm.
500, miaka 500 kabla
500.
Iyeyuke.
disintegrate.
Mm. Iyeyuke.
Wa.
Tulikuwa na Robert ule aliinvent hii
angekuwa
Ni umeambia ni Mchile yupo, mlikuwa naye niliwaona kule UNEP.
ni Mchile yuko. Huyo jamaa tulikuwa na yeye Mombasa, na tukiwa kwa beach hivi kidogo tukachukua packet ya Tim Tam, inaitwa Tim Tam ya 1984 hapa Mombasa.
Mm.
Tim Tam zinatokaga Australia. So venye hiyo paketi imekaa kutoka 1984 kwa ocean mpaka ifike Mombasa tuichukue, na expiry date yake bado iko hapo.
Mm. Mm. Mm.
That is what plastic is doing.
What?
500 years to disintegrate.
Mm.
Eh?
Hatari.
Yes,
Hatari kwa mazingira.
Unajua hata uzuri hata mfugo tuseme kama ng'ombe akimeza
Hey, yani leo
oh,
itayayuka.
yeah.
Haita mwadhiri sana.
sasa ng'ombe akimeza hii anameza mahindi,
Eh? Chakula ni chakula.
mahindi.
kabla ifike hata kwa tumbo ishayeyuka.
Eh,
Na ile ya kitambo inamuua ng'ombe.
Unaona, hiyo inamuua kabisa, inafunga
inamuua. Mm.
So waziri
intestines kabisa.
Mm.
alifurahia sana,
Waziri
Mm.
alifurahia tulikuwa.
amefurahia, hata yeye ndio.
Keria.